Tuko hapa mkoani Tanga kwa ajili ya kushuhudia mchezo mkubwa kwelikweli. Dabi ya Kariakoo imehama kutoka jiji la Maji Chumvi, jiji la Dar es Salaam mpaka Pwani huko ambapo Mbosso alipotea, watu wamekuja kumtafuta. Ni Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, dabi ya Kariakoo ya msimu huu kwenye ngao ya hisani tunaenda kushuhudia Jumapili hii. Niko na mzee wa Saluti, shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba, tuko naye hapa. Amempokeaje? Amejiandaaje? Lakini sasa hivi watu hawana mayele eh? Yuko Max Nzengeli, tuko naye hapa, mzee wa Saluti. Mzee wa Saluti, mambo vipi?
Safi kabisa, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Yes, tuko vizuri kabisa.
Tuko vizuri?
Tanga raha za kutosha. Yes, ukija vibaya vibaya unaweza ukapotea kama Mbosso, ila kwa sisi tuliooa kidogo tunaweza tukajaribu, bibie vipi tuongeze. Kwa hiyo mambo yapo burudani kabisa. Yes.
Mzee wa Saluti, jana tumeona mchezo Simba kashaingia fainali na anaenda kucheza na Yanga Africans. Umeona Yanga kucheza dhidi ya Azam na tumeona Simba kucheza dhidi ya Singida Fountain Gate. Tunakwenda kushuhudia dabi ya namna gani kwenye msimu wa mwaka 2023 mwaka 2024?
Yes, kwanza kabla kuzungumzia dabi nizungumzie hizi game mbili zilizopita, nikianza na Mtani. Mtani alicheza na Young, Mtani alicheza na Azam, mechi ambayo kipindi cha kwanza unaona kila mtu alikuwa ni mpata mpotea, kila mtu alikuwa na nafasi ya kushinda, lakini baadaye mechi kipindi cha pili ukaona kabisa ni mechi ambayo mzani tena unakuwa hauja balance. Baada ya unakuta transition, katika transition ya hawa nani Azam kutoka nyuma kwenda katikati ndio ilikuwa ngumu, ndio maana forward walikuwa hawapati huduma ya kupata huduma ya nini, ya magoli, yani ya kutengeneza nafasi. Ndio maana unakuta asilimia kubwa watu walifanya nini, walizidiwa. Baadaye goli likaja likaingia baada ya kocha kufanya ni tunasema dance according to the tune, cheza kulingana na ngoma inapopiga. Kila kitu kina professional yake. Mimi sina professional ya ukocha, ila kwa ushauri tu, ile game niliona alikosea kitu kimoja. Goalkeeping hakuwa mzuri. Kulikuwa kuna goalkeeper Idris, game kubwa kama ile, why asianze? Maliku Ndoe, bonge la mchezaji, kwa nini asianze? Sasa nikawa nashangaa kwa nini ukuta wa nyuma wote ule. Kwa hiyo nikaona tayari Mtani alikuwa ana deserve kushinda, na aliposhinda tu nikasema alhamdulillah, Salome wangu sasa ameingia mwenyewe kwenye rada, kwa kudhani kwamba mimi nitapita kirahisi rahisi tu. Ikaja sasa zamu yangu jana. Game ya jana Simba na Singida Fountain Gate ilikuwa game ngumu mno. Game ngumu mno vipi? Simba aliingia na mfumo wa 4-4-4-2. Singida akaingia na mfumo wa 4-3-3. Kazadi Kasengo akawa anabaki peke yake. Alafu katikati pale 3 wakawa wanatengeneza utatu mzuri. Kuna mtu mmoja anaitwa Yusuf Kagoma, alafu alikuwa kuna mwingine anaitwa Malota sijui nani something, yes. Alafu mwingine midfield mshambuliaji alikuwa anaitwa Duke Abuya. Wale watu watatu walicheza vizuri sana. Ina maana Simba hawakuweza kuifungua ule utatu ule wa Singida Fountain Gate. Ndio maana Simba pale alihangaika sana, alisafa sana mpaka yani alistruggle. Ndio maana unakuta Mzamiru na Kanute walipata tabu mno. Kipindi cha kwanza hakuna chance iliyotengenezwa. Ndio maana unakuta Clatous Chama watu walimkumbuka sana jana, kwa sababu Simba ilikosa yule creative midfielder wa kutengeneza nafasi kumpa forward kuwa goli. Ina maana ndio maana huo utatu niliokuambia, Duke Abuya, Yusuf Kagoma, kuna mtu mmoja anaitwa sijui Malota Cheh. Yes. Kwa hiyo ikajikuta Simba pale katikati kukiwa hamna huduma yoyote. Tumetoka tunarudi half time, Robertinho alivyokuwa na akili akamuona hapa kweli ule utatu tayari umeshakuwa mkubwa, acha tumtumie nani? Fabrice Luamba Ngoma. Wow, what a player. Alivyoingia Fabrice Luamba Ngoma atakupa option mbili. Option ya kwanza, timu inapokuwa tayari imeshakuwa imevuruga, yani kama imepanic, Anaingia kufanya nini? Kushusha tempa. Na alipoingia tuliona tempa ambayo ilikuwa imeshuka, yani watu wametulia, tempa ikashuka. Na sio hilo tu, atakupa option nyingine. Option nyingine ana uwezo wa kufanya penetration pass. Ndio maana jana akapiga pass takriban 8, zote accuracy, zote zilimfikia mtu. Wakati wa mali kashika mali, baada ya kushika mali anachezewa rafu, kachezewa rafu kama mara tatu ambayo ni karibu na eneo la goli. Faulo wakawa Simba tukawa tumekosa faulo ambazo zimetengenezwa na Fabrice Luamba Ngoma. Kwa hiyo itakuja kukupa picha Ngoma alicheza vizuri sana, na baadaye sasa Phiri alivyoingia ndio tukaanza sasa kuona timu inafanya nini, ina move. Lakini the same mpaka mwisho palikuwa hamna goli ambalo lolote lililopatikana. Sasa hii tukaja tukashinda kwa penalti. Na mimi dakika za mwisho nilikuwa naona roho inataka kuchomoka babu. Kama uliangalia jana hii hapa. Unaona hapa? Hapa napiga dua hapa. Singida Simba na Singida dakika 94 hapa. Napiga dua, Mwenyezi Mungu tunakuomba hii hapa.
Hebu onyesha huko.
Hii hapa. Unaona hiyo? Napiga, Mwenyezi Mungu tunakuomba, ninayemtaka ni yule Salome wangu. Why nilikuwa namtaka? Ngao ya jamii mbili Yanga kanifunga. Ina maana sasa nilikuwa naangalia huyu kanifungaje? Nikapata wake up call kwamba huyu kanifunga, kikosi changu kilikuwa ni kile kile. Kwa tafsiri za watu wa vijiweni wanasema kikosi cha kauka ni kuvae. Why? Nimecheza game ya Wydad Casablanca home and away, kikosi hicho hicho. Hicho hicho kikosi ndio kilichocheza na Mtani Kasoro Nyoni ambayo tukashinda 2. Hicho hicho kikosi kikaenda kucheza wapi? Fainali ya Azam kule Mtwara. Kwa hiyo ukija ukiangalia ukuta ni kikosi ambacho Robertinho alikuwa anamwambia akifanya hivi anamwambia Kibu ingia, Sako toka. Sako ingia, Kibu toka. Alikuwa na sababu aina hii moja. Sasa nikaona sasa hivi sitaki niwe hivyo. Sasa hivi na uwezo ninao, nafanyaje sasa? Ni kusajili usajili mzuri, na sio mzuri ule wa kuvunja rekodi, ule wa wachezaji wakubwa. Sasa ndio nikafanya ni usajili, nikasema da, sasa hivi viongozi wangu si wadai kwa usajili huu, kwa usajili huu namtaka mtani. Na ndio maana nilikuwa napiga dua sana Mwenyezi Mungu na kuomba, alivyoingia tu nikashukuru Mungu kabisa. Kuna ukitazama marejeo ya picha za Azam mwishoni kabisa uliona nafurahi sana yani zote hizi video zote ninazo zote hizi. Hii hapa, hii hapa. Hii hapa. Huyu hapa
Saluti hapo kwa nani?
penati ilivyopiga Phiri.
Kwa ananyamazisha.
Unaona hapa nashangilia nashangilia nashangilia, afu baadaye unaona hapo, yani nishangilia kweli kwa sababu nilikuwa namtaka huyu Yanga. Kwa nini namtaka? Kasajili na mimi nimesajili. Sasa tunaonyesha katika usajili nani ya kalamba dume na nani kalamba garasa. Simbezi mtani, ila kuna mchezaji wake mmoja anaitwa Max kama sijakosea, bonge la mchezaji. You have to appreciate of what people they are doing. Inapaswa ukiwa mshabiki, haipasi wewe umeshakuwa mshabiki ndio sasa una akili za ovyo. Hata mchezaji unaona anacheza vyema unasema huyu si mchezaji. Mimi sipo hivyo. Mimi mchezaji na kwambia huyu ni mchezaji, huyu ni mchezaji. Nikikwambia huyu hachezi. Interview zamani nimeshawaambia zaidi ya interview 4, nawaambia huyu Skudu huku hachezi. Hatocheza ile ipasavyo. Kwa nini South Africa alikuwa anacheza kule? World Cup imechezwa, wamejengewa viwanja vizuri. Kwa hiyo kulikuwa kuna conducive environment for football matter. Ina maana ile anavyocheza cheza nini, kiwanja kinamruhusu. Na pia kule hamna mabeki wale wa kukamia sana. Sasa huku yani sijakosea tu Akaminko, yani anaminya tu Akaminko akapita naye nje. Ndio nikawa nawaambia jamani, huyu viwanja kama vya kwetu Kigoma kule Lake Tanganyika, Mkoa Kwani atacheza. Yani sijamaliza tu ndio huyo. Lakini Max hachezi na jukwaa, anaangalia nipite wapi, niende wapi. Yule ni mchezaji. Kwa hiyo sasa hii itakuwa ni wake up call ya Robertinho kuangalia sasa Kapombe na Zimbwe kuwaita pamoja, bwana huyu nani yake password yake ni hapa, tumkabie hapa. Manake lazima uibe mbinu za Za mpinzani. Na kukumbusha kwa watu wanaofuatilia mpira, kuna game moja alicheza nusu finali Villarreal na Arsenal. Arsenal akaingia finali ambayo alifungwa na, kama sijakosea, alifungwa na Barcelona. Dakika za mwisho kabisa kuna mchezaji anaitwa Riquelme, walipata foul Villarreal. Riquelme akaweka foul, penalty. Alipata penalty. Goalkeeper wa Arsenal akacheza. Baadaye akahojiwa na vyombo vya habari, kwa nini umecheza ile penalty? Afu na inapopigwa tu kaenda, akasema hivi, yule Riquelme nimefuatilia kanda zake za video nyingi sana. Kapiga penalty 108. Katika hizo penalty 108, penalty 82 alikuwa anapiga kulia chini. Ndio maana alivyopiga tu nikaenda moja kwa moja kulia chini. Kwa hiyo kuiba mbinu za mpinzani sio dhambi. Ndio maana nitamshauri Robertinho, bwana awaite Kapombe na Zimbwe, kwa sababu hawa tuna mfumo wa kufanya nini? Kuna mfumo wa kuangalia akibanwa forward, wing akibanwa huku anahamia huku. Kwa hiyo nitamshauri tuangalie jinsi inavyokuwa. Ndio maana sasa hivi tumesema hili kombe tunalitaka. Ukicheka na nyani utayavuna mabua. Sasa hivi sitaki kucheka na nyani. Mwaka uliopita nimekosa mambo yani yale mambo makuu, yani yale makuu matatu, madogo mawili. Katika yale madogo mawili ni mapinduzi na ngao ya jamii. Sasa hivi sitaki nikose, nisitaki niache. Kwa hiyo tunafanyeje? Ndio sasa tuna nia, tunalihitaji hili taji kwa sababu usajili wetu ni mkubwa. Mtani kasajili na mimi nimesajili. Sasa tunataka tuonyeshane uwanjani. Kwa hiyo jana nilikosa huduma ya creative midfielder kama Clatous Chota Chama, ambaye katika inshallah Jumapili atakuwepo. Sasa ndio tutaona sasa, je, yule ambaye nilikuwa namzungumzia kaonyesha nini? Kwa hiyo tukutane Jumapili inshallah biidhnillah.
Mkwakwani Jumapili hapo Tanga patawaka moto, nyasi itatetemeka kushuhudia dabi ya Kariakoo. Mimi naitwa Ali, tukutane wakati mwingine, sema asante kwa timu yako.